Your Excellency the Deputy President, wewe ni ndume kabisa na wewe ni mcha Mungu. Kama ulifanya watu wote wakufuate mpaka kanisa, nilisikia ule mtu wa kitendawili alikufuata kanisa na akaenda kukubali yeye ni mganga ndani ya kanisa, na tumekubaliana na yeye, yeye ni mganga. Kenya hatukubaliani na yeye ni kutuambia ati mganga huwa anatibu watu, ati mganga ni daktari. Nani mganga anaweza kuwa daktari kweli? Mganga kazi yake ni uchawi na urogi, na kweli characteristic ya Raila Odinga ni uchawi na urogi, kwa sababu wamemwaga damu hii nchi ya Kenya kuanzia 1982 alitajwa kwa kuu. Mimi nilikuwa miaka 4, sikuwa wako wakati huo, lakini yeye alilete furugu katika nchi ya Kenya, tukamwaga damu. 1997 yeye ndiye alisoma rejection of the outcome of election, hiyo statement yeye ndiye alisoma, na despite the fact that he was a distant five. 2007 akatumia daraja ya maiti kupata ile serikali ya nusu mkate nusu mkeka, na baada akaenda complain hakuna choo. Nyinyi mnajuanga kuna choo yenye wageni wanaletewa? Mtu jameni ana complain mambo ya choo. 2013 ndio huyo tena, jina yake ikakuwa kwa ballot box, tukakuwa na furugu, tukapoteza wananchi wengi, tukapoteza mali na tukamwaga damu. 2007 2017 akatuzungusha kama marinda mpaka akaenda kujiapisha a treasonable offense, ati kwa sababu lazima apate uongozi, tukamwaga damu. In 2002 Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na sisi. Ha, jina yake haikuwa kwa ballot box, tulikuwa na amani, tukakuwa na transition ambao tulihand over power. The late President Moi alipatiana usukani wa uongozi bila tatizo yoyote. Lakini wakati jina ya Raila Odinga iko kwa ballot box, lazima kuwe na furugu na lazima kumwaga damu, kwa sababu yeye ni mganga, yeye ni mchawi, na tunataka kumwambia jameni, hii damu tumemwaga kwa sababu yako ikutoshe jameni, tafadhali, katika jina la Yesu. For the first time in history in 2022 hii jina yako isikuwa kwa ballot box, ili tusimwage damu tena, kwa sababu tumemwaga ya kutosha. Tuombe Mwenyezi Mungu ili atuondolee hiyo shida. Your Excellency, na ukitaka kujua huyo ndio chanzo ya furugu katika nchi ya Kenya. Wakati alisalamia Kibaki tukawacha kuuana. So nani alikuwa analeta hiyo shida ya kuuana? Wakati alikuja kusalamia Uhuru tukawacha kuuana. So nani chanzo ya kuuana? Ni kwa sababu ni hiyo jina ya Raila Odinga ambao Mr. Kitendawili, you are the single denominator of violence in this republic. We are tired of you, na tumesema tumechoka na wewe. Hatuwezi mwaga damu tena kwa sababu yako.